Knows you better, more than you know him. And there is this woman there, back there. I don't know why I'm hearing the voice. I'm hearing the voice. This voice, the voice of destruction. And I was asking God in the name of the Spirit, why I'm hearing the voice of destruction. So I saw this voice, it came to you. Try to push you to make a decision in those days. And God helps you. But if you're not careful, this voice will come again. I saw you have been in relation. You used to be in relation with someone. And he convinced you to have a baby with you. Eh?
Ni kweli dada.
Ni kweli nini?
Kwamba niko na mimba na mtoto.
Eh?
Mtoto.
What I'm saying? Una mtoto wewe?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Tumeshia mimi na wewe?
Hapana.
Eh?
Hapana.
So I see this voice coming what? Against me. I hear the voice of destruction. God helps you. Why God helps you? That's why he brought you here. Are you hearing me? But I see another what?
Voice.
Eh? Where this man? Where are you living with her, him?
No.
Eh?
No.
That's why I said that the voice of destruction, yeah? I told you, there's the voice of what? Destruction. And now, as I'm talking to you, I see another voice trying to come again. So your work is to pray God to help you. Are you hearing me?
Thank you, Daddy. Yes, Daddy.
Because the devil, he wants to use the same voice. The same what? Voice. To raise another man. Are you hearing me?
Yes, Daddy.
Because after this thing happening, in the realm of the spirit, I saw you ulikuwa uko very deep in love with this man.
Ni kweli, Daddy.
Eh?
Ni kweli.
And why you accept to call a baby? It's because alikuwa amekutengenezea mazingira ya kuaminisha kwamba he will marry you.
Ni kweli Daddy, kwa sababu hata barua ya uchumba alishanitolea. Kwa hiyo tulikuwa kabisa kwamba ni
What I'm saying, clap a hand to Jesus. Anasema alimtengenezea mazingira. Praise God. Afanyeje? Ya kwamba afanyeje? Simesema hicho kitu. Yaani mazingira ambayo there is no way you can escape it, you can resist it. Praise God, hallelujah. Our God is a seer. Praise, he can see. He knows us better, more than. See now, when it comes the prophetic, see what is happening now. See what now is happening, what is happening now. Praise God, hallelujah. Amen. Devil is a liar. And I'm here to preach and everything is very awesome. Now. Now you're opening my secret. Yes, I'm here to open the secret. All the way from my mountain prayer. Praise God, hallelujah. Are we together? So, this is the plan of devil. Alikutengenezea mazingira ya kukuaminisha. Kama afanyeje? Nasema the reason you to carry a baby in the realm of the spirit, nachokiona katika ulimwengu wa kiroho ni kwamba alikutengenezea mazingira. Praise God, hallelujah. Ya kama afanyeje? Mazingira ambayo ilikuwa ni ngumu fanya kuyaepuka. You know, mtu kama shapeka barua ya uchumba. Yeah. Come on. Praise God, hallelujah. Unakuwa haunaga mashaka. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo ndio mazingira ambayo alikutengenezea, ambayo ukajikuta unaingia kwenye cage, na mwisho wa siku he left you.
Ni kweli Daddy.
He left you, he starting relation with another woman.
Ni kweli Daddy.
After this thing happened, it hurt you. Ikawa imekuumiza sana. You take a time, you take a time, you take a time. But I saw another man coming again to you.
Ni kweli Daddy.
You know what it means, eh?
Yes.
In another relation. But God spoke to me right now that I'm talking to you. Baada ya kumiti kuja mahali hapa kwenye huduma, moyo wako umeresist mahusiano.
Kweli dadi.
Eh?
Kweli dadi.
See men. These young men wanaovaa vizuri hawa. Utakuta koti kubwa, suti nini, suruali nini. Anakuandikia barua na pete yake. Sasa pete golodi wanawake wengi hawazijui. Akaenda kununua English gold pale kama golodi. Jamani, yani kwa pete yangu tara mtu kumuonyesha hizo kumuonyesha. Kumbe ni English gold. Unachanganyikiwa. Jamaa anakugeuza KFC. Afana kuacha pale. Praise God, hallelujah. Are you hearing what I'm saying? Praise God, hallelujah. All those things is because of rushing. Ama single single boy hao, angalia hivyo wanavaa smart kweli kweli. Wakivaa, we! Makaka ni huyu. Praise God, hallelujah. Afu kumwambia nimekupendea nini? Sasa nimekupenda ulivyo tu. Huyo muongo. Akisema nimekupenda ulivyo, huyo ni muongo. Are you hearing me? Umenipendea nini? Inside of my heart, I hear the voices telling me, sure my mind. When my wife asked me, umenipendea nini? Nikasema inside of my heart nilisikia sauti ikiniambia wewe ni wa kwangu. Kwa sababu sikupenda kwa sababu ya kala uliyokuwa nayo, sababu uzuri uliokuwa nayo, oh, vitu vya umenipendea nini? Kwa nataka nimekupenda sababu macho yako. That's a problem now. Nimekupendea shape. It's a problem. Praise. Instead of what? I hear the voices telling me you are my mind. Wewe ni wa kwangu. Praise God, hallelujah. Mtu ambaye anasema hivyo direct anakwenda kukuoa. Nimekupenda, una macho mazuri, una macho mazuri, lips, si nini, kimbia. Yaani mimi msichana akiwa mwembamba na changanyikiwa kabisa. Kimbia. Ujue kwa sababu mnene namwambia mimi msichana akiwa mnene na changanyikiwa kabisa. That's the same person. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Yes. So God loves you so much. Remain faithful to God.
Asante Yesu.
It's over. It's over. Ilishapita. Sawa?
Asante Yesu.
Ilishapita. Na haitokei tena in the mighty name of Jesus.
Amen.
Haitokei tena in the mighty name of Jesus.
Amen.
I break the voice of destruction in your life in the mighty name of Jesus.
Amen.
I break the voice of destruction in your life in the mighty name of Jesus.
Amen.
God loves you.
Asante Yesu.
Clap again to Jesus.